Alafu unajua kuna kitu interesting umesema ile nimejua leo. Muskia watu wakiitwa kurutu. Sijaijua kurutu imetoka from recruit.
Yeah.
Yeah.
Oh.
Yeah, unajua vile umeisema ndio nikashikanisha hizi vitu mbili nikaona, oh, zinaendana.
Kurutu ni recruit.
Yeah, but sasa kuna nini?
Kitu kingine umesikia watu wanasema afande.
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 248, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah.
Na leo tuko na the one person yule mlisema lazima akuje Iko Nini. Mlinitumia messages mingi sana. Mkiniambia nitafute mtu anaitwa James Khwatenge. By the first time mkisema hivyo nilikuwa nashindwa watu wanaongea juu ya nani.
Yes.
Ndio nikamwambia enda watch Dr. Kingori. Nikaenda kwa Dr. Kingori, nilijipata kwa channel yako sikutoka, Mr. James. Channel yako ni interesting sana. Iko na channel on YouTube inaitwa G Tenge, J I space Tenge, si ndio?
Mhm.
James Khwatenge ni a former spy wa hapa Kenya na iko na stories kibao. Make sure umecheck out channel yake. Lakini hapa ni Iko Nini, so lazima tuanze na vitu casual casual. So ulikuwa spy, si ndio?
Yeah, nilikuwa spy.
Lakini unasema hizo siku iko inaitwa Special Branch.
Ilikuwa inaitwa Special Branch na leo inaitwa NIS.
Oh, siku hizi inaitwa NIS.
Yeah, NIS.
Okay.
Kwa yule direct former, Nurdin Haji.
Yeah.
Yeah.
The National Intelligence Service.
Services.
Yes. So wacha tuanze na kuwa polisi. Ulianzaje kwa polisi?
Nilijoin police hii ya kawaida, watu wanaita regular police. Alafu kutoka hapo kwa vile
Ulikuwa how old?
nilikuwa miaka 21, nilichelewa kidogo kujoin kwa vile nilienda kidato cha 6. Ningejoin na kidato cha 4, ningeenda labda na 19. Sasa nilijoin baada ya kidato cha 6 kama hii regular police ambayo jina yake ni General Duty, GD.
Yeah.
Lakini kwa vile tulikuwa tunaenda sehemu hatari, Pokot Magharibi, ikabidi twende GSU Training School, tukamaliza, alafu ndio tukaenda West Pokot.
Yeah. Oh, okay. Alafu so unajua hii kazi ya polisi ni kazi like a lot of us don't even know how someone ends up applying. How did you end up applying? Ilikuwa ni juu kulikuwa na familia ya polisi ama wewe ndio ulikuwa the first person?
Nilijoin kwa polisi kimungu mungu. Kimungu mungu ambapo lazima ni ukweli usemekane. Kwani iko nini?
Iko Nini.
Iko Nini.
Yeah.
Sasa katika utoto wangu ambao nafikiri nitapata nafasi nieleze, nilipenda kazi ya polisi, lakini babangu ambaye alikuwa polisi wa ukoloni alikuwa anachukulia polisi ni ya watu hawajasoma.
Yeah. Yeah.
Nilipomaliza kidato cha 6, ambapo Kenya tulikuwa na university mbili peke yake, Nairobi University na Baraton University.
Oh, Baraton ilikuwa?
Baraton ilikuwa.
Yeah, okay.
East Africa tulikuwa na university 4.
Na
Dar es Salaam, Makerere, Nairobi na Baraton.
Baraton.
Kenyatta University College ilikuwa constituency. Ndio utakuta watu rika yangu kwenda mbele wanaitaga Nairobi University main campus, kwa vile Kenyatta University ilikuwa imechukua Faculty of Education, lakini hizi faculty zingine zilikuwa kwa main campus.
Yeah. Okay.
Sasa wakati huo kumaliza form 6 ulikuwa na masomo mengi. Baba alikuwa anashangaa, huyu mtoto amesoma sana, anataka hii kazi ya polisi ya nini? Ya, lakini mimi nilipenda. Na mara ya kwanza nilitaka nijiunge na kikosi cha polisi. Kuna kikundi walichukuliwa mwaka wa 82 mwezi kama wa 5 hivi, ambao walikuwa wamechukuliwa direct entry inspector.
Yeah.
Nikamsihi babangu lakini akakataa.
Yeah.
Ndio baba akaenda Kiganjo kwa Gazetted Officers Traffic Course. Alipoenda huko akakuta wale watu wale walikuwa wamechukuliwa kama direct entry inspector, out of 25, 15 wa form 4. Akashindwa, mtoto wangu kumbe ningekubalia mtoto. Sasa ndipo nafasi ilipopatikana, November 82 nikajoin kama recruit. Ingawaje si wengi wanafahamu vitu viwili. Sio wengi wanafahamu kwamba General Mahamud ambaye ni baba wa Halima, Halima ni mke wa Duale.
Halima tulijuana yeye akiwa, mimi nikiwa form 6 na yeye akiwa sijui standard 6. Ni kama dadangu mdogo. Tulikuwa tunapakana Garissa. Na babake alikuwa ameniagiza kwamba atanichukua kama cadet officer kwa jeshi. Na ambapo mambo ya 82 ilipotendeka, akawa pia amenipromise kunichukua kwa Air Force kama admin officer. Lakini kabla mtu yote anajua mambo ya jeshi atajua kwamba mwezi wa 3 March 1983 kulikuwa na cadet selection ya Kenya Army, but mi wakati huo nilikuwa already police kama kurutu. So nilijoin police na nilikuwa na upungufu wa mambo mawili. Nilikuwa na upungufu wa mambo mawili ambao ungefuatiliwa singeandikwa. Lakini ni ujanja wangu ulifanya nikaandikwa na huo upungufu wa vitu viwili. Sio vile umesema ati kwa ajili babangu alikuwa polisi, hapana. Kuna upungufu nilikuwa nao mbili. Upungufu wa kwanza ni macho. Nilisoma Nairobi Technical O levels na A levels nilisoma Bungoma Boys. Sasa Nairobi Technical nilisomea metalwork, nilikuwa macho yameharibika.
Oh, okay.
Alafu ya pili kuna mamangu wa kambo alikuwa amenivunja mguu. Nilikuwa, lakini upande wa kupimwa kabla uchukuliwe, kuna mtu aliniangalia akaona nimekonda sana. Kwa anaitwa Chief Inspector Sifuna. Ndiye akaniuliza kwa nini kijana umekonda. Nilipozungumza akasikia sauti, akaniuliza wewe ni kijana ya Khwatenge? Khwatenge ni mimi lakini tena babu yangu, lakini wakati naulizwa hapo nasema ndiye afande. Kaniuliza na kwa nini babako anajua mnachukuliwa na hakuniambia. Alikuwa juzi traffic course Kiganjo, mbona hakuniambia unakuja kuchukuliwa ni kuchukua? Nikamwambia sasa hiyo utamuuliza. Na aliposhtuka hivyo hakunicheck mwili mzima. Angenicheck mwili mzima angekuta upungufu wa mguu. Sasa hiyo kuniuliza wewe ni kijana ya Khwatenge, nikasema ndio afande. Kaniuliza kwa nini Khwatenge hakuniambia utakuja? Nikamwambia sasa hiyo mtaulizana wenyewe. Ndio hii physical check up hakufanya.
Upungufu wa mguu unamaanisha mguu imefanyika nini?
Mguu nilikatwa mguu na mama wa kambo na chupa. Sasa nilipokatwa mguu nilikuwa nikitembea ukiniangalia utaona nina limp kidogo.
Oh, okay.
Lakini wakati wa kuchukuliwa wanaanza kukucheki mikono, ndio wakuja kucheki kifua nini, wakuja wacheki miguu. Lakini wakati alicheck tu mkono na akaniambia umekonda sana. Nilipomuongelesha alisikia sauti kama ya babangu. Na akaniangalia uso akaona nafanana na babangu, ndio akaniuliza wewe ni kijana ya Khwatenge? Nikasema ndio. Ndio akaniuliza kwa nini Khwatenge hakuniambia unakuja? Nikamwambia sasa yeye ndiye atakuelezea. Siku ile mtakutana naye pahali mtakapokutana naye. Lakini mimi nilichukuliwa Mathare. Kitu cha pili ambacho nilikuwa na shida ni macho. Nilikuwa nimefanya metalwork na welding inaharibu macho. Na tulikuwa kwenye recruitment, wale watu walikuwa wa kwanza kuchukuliwa ni form 6. Alafu form 4 iligawanywa mara mbili, form 2 hivyo hivyo mpaka timu ya mwisho ilikuwa inaitwa Raiyaa. Waliitwa Raiyaa kwa ajili walikuwa the only qualification they had an ID. Walikuwa wakisema form 4 kaeni huku, form 6 huku. Lakini sasa wale raiyaa ni wale between them and a foreigner ni kitambulisho peke yake. Sasa zile walikuwa wanachukua watu wa form 6 walikuja wakagundua wengi walikuwa wanaanguka macho.
Oh.
Nikaingia kwenye chumba cha kupima macho. Ukiangalia vizuri mwenye kupima macho huwa hii ni ya kwanza anapima, kuna kuwaga 1 letter, ya pili 2 letters, hivyo hivyo mpaka 8 letters. Sasa huyu kijana alikuwa anasumbuka kusimama, nami nilikuwa I have photographic mind. So niliangalia hiyo list na nikajua.
Oh.
Sasa zile niliambiwa angalia kwa hizi namba. Mimi sikuangalia hizo namba, niliangalia chini. Nikasema ile iko peke yake ni hii, zile ziko mbili ni X na Y, zile ziko tatu ni ABC, zile ziko nne ni hivi, haraka haraka. Alafu ndio wakaniuliza wewe umesoma mpaka wapi? Nikasema nimesoma mpaka form 6. Ndio mmoja akapumua akasema my God, tumepata form 6 mmoja. Ndio hivyo nilichukuliwa, tukaenda kufanya aptitude test.
Aptitude test Nairobi mimi nilikuwa ni mtu namba 1 Nairobi recruitment center.
Okay.
Lakini recruitment ya Kenya yote 1982 mimi nilikuwa namba 11 kwa aptitude test, written test, yeah.
Okay. Alafu unajua kuna kitu interesting umesema ile nimejua leo. Muskia watu wakiitwa kurutu. Sijaijua kurutu imetoka from recruit.
Yeah.
Yeah.
Oh.
Yeah, unajua vile umeisema ndio nikashikanisha hizi vitu mbili nikaona, oh, zinaendana.
Kurutu ni recruit.
Yeah, but sasa kuna nini?
Kitu kingine umesikia watu wanasema afande. Afande ni neno linatoka kwa Kiarabu Efendi. Efendi is the name that a slave uses while addressing his master.
Oh.
Oh, okay.
So ndio afande imechukuliwa kwa Kiswahili kutoka kwa Kiarabu ambayo the name that is used to address your master.
So sisi tukiita afande, sisi
Afande.
Yeah.
Si slave.
tuna address our master.
Yeah.
Oh, okay. Yeah, nineje. Alafu imenikumbusha like kabla tuanze show kuna zile stories ulikuwa nasikia mnaongea na Ian. Na one of the stories ilikuwa ya vile watu walipatikana kitandani. Akasema, hizo ni story tunaongeaga hapa iko nini? So acha tu rewind. Nini? Parents wako, baba ni Mluya, mama ni Mkikuyu.
Mluya. Mkikuyu.
Walipatanaje?
My father got his then wife in a, wanasema in a compromising situation.
Compromising, yes.
Lakini mila ya Kibukusu inanikataza kuongea zaidi ya hapo.
Okay.
Sasa baba alichukua bunduki akajaribu kupiga the two people. Na
Hii story ya bunduki, baba alikuwa polisi ama?
baba yangu nikikumbuka vizuri amefanya katika idara tatu za polisi. Amefanya polisi ya kawaida ambayo ndio inaitwa general duty, lakini raia wanawaita regular police.
Yeah.
Ni general duty. Baba amekuwa GD, baba amekuwa kwa traffic na baba amefanya kazi kwa CID.
Oh, okay, okay.
Lakini wakati huo alikuwa anafanya kazi kwa railway police. Sasa na alikuwa ni mtu sharp. Alikuwa mtu sharp, ni mtu with a good memory.
Yeah, yeah.
Sasa alipojaribu kuwapiga hawa watu risasi
Aliwapataje? Ilikuwa ametoka kazi akawapata by accident ama alikuwa na suspect?
in a compromise, alikuwa tipped kwamba kuna jambo linatendeka. Na mwenye kutip, wanasema he who tells you about others tells others about you. So mwenye kutip alienda akatip OCS. Sasa zile alienda huko kujaribu kupiga watu risasi, OCS akatokezea akajaribu kumdisarm. Naye baba akafinya trigger, hiyo risasi ikatoa kofia ya OCS mzungu. Ikawa ni baba atachukuliwa hatua ya kinidhamu, disciplinary action. But kwa vile angechukuliwa hatua ya kinidhamu, huyo OCS mzungu alikuwa anaona hapana, hawa ni wale vijana. Ingawaje hajasoma sana, lakini ni mtu ambaye tunaweza muunda waje wajenge polisi wakati Kenya inapata uhuru.
Yeah.
So ndiye akamsamea, lakini akasema atolewe huko. Alipoletwa railways Nairobi, hapo pale watu wanachukulia matatu ya Kibera, hapo ndio OCS wa hapo, wazungu wakakuja wakachukua inspector. Kulikuwa na cheo inaitwa sub inspector, yani assistant inspector. Wakachukua assistant inspector mmoja ambaye alikuwa rafiki ya babangu, akamwambia ongelesha huyu aache hasira, kwa vile hawa ndio watakaokuwa watakusaidia wewe kuunda kikosi wazungu wakiondoka. Sasa wakati Ben Gethi alikuwa anajaribu kumwambia baba, akamwambia kama umeshindwa kupata mwanamke, kuja nikupeleke kwa Kuguru. Kuja nikupeleke kwa Kuguru, Davidson Kuguru, kuna msichana huko unaweza oa. Hivyo ndivyo alipata mamangu.
Oh, okay.
So Davidson Kuguru is my grandfather and Peter Kuguru is my uncle. Lakini not okay.
When my grandparents walishikwa na wakapelekwa Mau Mau, baba ya Peter Kuguru alimlea mama yangu. Alimlea hata mamangu akienda Uluyani alitoka kwa mikono ya familia Kuguru. Na mama ya Peter Kuguru, mama ya Softa, ndio dada ya shosho yangu, Wakikuyu wanaita shosho Monini. Sasa yeah.
Oh.
Sasa ndivyo ilipatikana.
Okay.
Peter Kuguru ni mjomba na Ben Gethi ni mshenga wa wazazi wangu.
Mshenga yani ndio alifanya wakapatana.
Go between ya.
Yeah. Oh, okay.
Okay.
So okay. Alafu huyu ndio huyo mother in law ule alipatikana in a compromising situation. Yeye bado ndiye alikuumiza. Yeah, mwingine tena.
Huyo alikuwa Maragoli na yule aliniumiza alikuwa Mtiriki. So kwa baba alikuwa ni mtu wa mke mmoja, lakini huyo akiondoka mwingine anakuja.
Baba alikuwa na bibi wangapi? Oh, okay.
So kwa wakati huo walikuja wakaachana, si ndio mamangu akaolewa. Alafu tena mamangu tena wakati mamangu aliondoka ndio Mtiriki akakuja. So mama ni watatu, tuko na nyumba tatu, lakini hawakuja wakakaa wote pamoja.
Yeah.
Ya kimsingi naweza sema hivyo.
Oh, so mama waliachana na baba.
Ya waliachana baba.
Wewe ndio ulikuwa tu mtoto mmoja kutoka ama?
Tulizaliwa wavulana watatu na wasichana watatu, watoto sita.
Oh, waliachana after watoto sita kwa mama yako.
Ya.
Oh, okay.
Mama waliachana nikiwa darasa la 6. Waliachana mama akiwa darasa la 6. Na mamangu amezikwa kwa kina Rigiji.
Oh.
Kwa kina Rigiji pale panaitwa Kayaba.
Ulienda lakini at least funeral ya mama?
Yeah. Yeah.
Okay. Na vile aliachana mamako hakuenda tena akaoa tena.
In fact, ningependa kushukuru wajomba zangu kwa ajili mamangu alikuwa amesema yeye ni Mluya na azikwe na mila za Kiluya. Na akasema kwamba hangependa azikwe Uluyani kama sijapewa shamba. So wakati alikufa nilikuwa sijapewa shamba. Sasa akasema kama kwa ajili kwa mila za Kiluya mama huzikwa kwa shamba ya mtoto wake wa mwisho kama hawajaachana na bwana.
Oh, okay.
Lakini wakiachana na bwana anazikwa kwa mtoto wake wa kwanza. Sasa angezikwa kwa shamba langu kama ningekuwa nimepewa shamba. Lakini akasema azikwe kwao kwa mila za Kiluya. Na ukiona mila za Kiluya ndio zilifuatwa kwa matanga yake.
Yeah.
Ingawaje amezikwa Kayaba, Mathira West, Tumutumu area.
Okay, so nyinyi wote watoto wake mlienda hiyo funeral ama kuna wale?
Wote sita tulikuweko, hakuna aliyekuwa kuweko. Isipokuwa kwa sasa mimi ndio wa pili kwa kuzaliwa.
Okay.
Wa kwanza ni msichana, alikufa baadaye.
Huyo msichana.
Lakini wale wengine watano tuko hai.
Oh, okay. Na kwani mama alikufa kabla baba?
Mama alikufa kabla baba. Baba alikufa juzi. Alikufa January 2022.
Oh, pole pole.
Lakini mama alikufa 93.
Wa, so nika baba aliishi another 30 years.
Yeah.
Okay. Na hii wakati ndio mama kambo akuumize, ilikuwa ulikuwa mfanya nini? Ama ilikuwa tu ile hasira ya unamkumbusha huyo mama mwingine?
Nisema ni tricky situation.
Sababu sio kitu cha kuficha ama sio kitu cha aibu. Ya kwanza, kati ya kila mtu, hata baba mwenyewe walikuwa wanasema, hata polisi. Hebu fikiria, nilizungumzia mtu tu sentence mbili na akasema wewe lazima sauti, mwenendo na kila kitu ni kama baba. Hadi watu walikuwa wanasema vile baba angetaka kujua ilipokuwa mtoto ilikuwa hapo. Hicho kitu kilikuwa kinamkasirisha mama wa kambo.
Oh, okay.
Alafu neno la pili kilichokuwa kinamkasirisha ni jina. Mimi ndio Khwatenge. Kwa mila za Wakikuyu kila mama anaita mtoto, lakini kwa Kiluya ni mtoto mmoja peke yake anaitwa jina ya babu.
Sasa mimi niliitwa jina ya babu yangu na hicho kitu kilikasirisha mama. Lakini kilicholeta shida kabisa nafikiri ni vitu viwili. Kuna siku hata alinielezea kwamba mimi niko na ile logistic person. Alikuwa anasema baba yako akikufa utaorganize na hao mandugu zako munifukuze. Sasa ndiye alikuwa ananichukia. Lakini hasa kile kitu ilitendeka siku hiyo ni kwamba kuna kijana, nilikuwa nimemaliza form 6 na boarding school walikuwa wamesema uende na nguo za raia pea moja peke yake ambayo unavaa siku ya Jumamosi kwenda kutembea. Sasa mimi nikaacha nguo zangu zote Garissa. Nakumbuka nikisema nilikuwa naishi na General Mahmud. Sasa tukiwa Garissa, nikitoka shule niko na suti peke yake ila kuvaa weekend. Sasa nikakuja nikakuta a nephew, huyu mamake na my stepmother ni sisters, anavaa nguo zangu na inanibidi Garissa nitembee na suti na Garissa ni
Ni desert, ni kuna joto.
Sasa naangalia unakuta hata ukiambia mtu twende tutembee town, unaona anavaa nguo zako na anaenda sasa na wewe uko na nguo pia moja, na unajua uzuri wa Garissa ni nchi ya joto. Unafua asubuhi hata mtu anaweza fikiri una nguo 20 zinafanana. Pali kama Iten ukifua nguo itamaliza siku 3 ndio ikauke. Sasa hiyo ndio ilileta tension. Akanivunja mguu. Nilikuwa nikitembea nina limp yao.
Na hiyo wakati si we ni mkubwa? By the time
Akinivunja mguu ilikuwa ndio wakati nimefikisha miaka 21 na mwezi moja. Not mwezi moja na wiki siku 10. Kwa vile alinivunja ilikuwa Ijumaa tarehe 25 Julai 1982. Nilikuwa nina miaka 21 na siku 9. Ndiye akanivunja mguu. Na ikawa wajibu wangu kurudi back to form kabla ya kwenda Kiganjo, kwa vile ilinibidi sasa niambie Kiganjo, unajua kila siku lazima kuna morning run na vitu kama hiyo. Yeah.
Oh. So nini mlikuwa Garissa? Nini kwa kupeleka Garissa? Ni familia mlikuwa mnaishi huko?
Wakati tulikuwa Garissa, babangu ndiye alikuwa provincial CID officer wakati huo.
Oh, okay.
Sasa provincial CID officer, ofisi na makao ni hapo airstrip. Garissa airstrip. Na wale mashabiki wenyu wale wanajua Garissa wanajua kwamba General Mahamud alikuwa anaishi pale wanapark ndege.
Oh, okay. So alafu vile babako alisikia umevunjwa mguu, kuna zile like aliongelesha mama kambo?
Hakusikia. Babangu aliona nikivunjwa mguu.
Na akafanya nini? Ama yeye alikuwa amekubali tu? Alikuwa baba aina gani? Alikuwa ule wa kusoja mama wa kambo na watoto inakuwaga ni shida.
Kilichotendeka, alinirushia chupa ya pombe.
Baba.
Mama wa kambo. Chupa inaitwa teachers. Alikuwa amenipima kichwa, nikainama, chupa yenyewe ikagonga ukuta. Ikavunjika. Na wale mashabiki wameishi katika miji ya joto, mtakuta kwamba madirisha inakuwa madirisha makubwa kabisa na yanafunguliwa. So wakati alirusha chupa nikainama ikagonga. Na hayo yote akichukua chupa akirusha, babangu aliona akirusha. Nikainama, ikagonga ukuta, ikaanguka chini. Ilipoanguka chini, nitaomba msamaha kidogo niseme, nilikuwa nimeenda nimemuona General Mahamud. Nikamwambia kwamba nataka kuingia kikosi cha jeshi na asiambie baba yangu. Nilikuwa nimwambia asiambie babangu. Na alikubali. Kulikuwa na mtu anaitwa Chief Inspector Barnabas Souza ambaye tulienda tukamwona. Lakini General Mahamud alishangaa kwa nini huyu mtoto ambaye sauti kama ya babake, sura kama babake, hataki babake ajue yeye ana kuingia jeshi, lakini hakuulizia zaidi. Sasa hapo ndio no, general hakuweko wakati alikuwa major general, lakini mother in law wa Duale alikuweko. Ndio akaenda akamwambia vile niliteseka. Lakini wakati alikuja baada ya serikali kupinduliwa. Nafikiri tutaongea mambo ya serikali kupinduliwa. Baada ya hiyo maneno kutendeka, ndio alikuja akaniambia nimejua kwa nini hukutaka babako ajue. Sasa chupa ya kwanza ilipokuja nikainama, ikagonga ukuta, ikavunjika. Dirisha kwa vile ni kubwa, nikaruka kwa dirisha nikaenda nje. Na akachukua hiyo chupa akanifuatisha. Kunigonga, ilinigonga mguu. Iliponigonga mguu, nikasikia sasa mguu ni mzito kukimbia. Na unajua nilikuwa nakimbia. Nilikuwa nakimbia, nilikuwa nakimbia. Lakini nikasikia mguu imekuwa. Halafu kitu nilishangaa ni kwamba nilisikia, sijui kama umewahi pita kwa mto bila kutoa viatu. Vile unasikia maji inaingia kwa, unasikia kocho kocho ukitembea kocho. Hasa Garissa kuna joto na nasikia viatu yangu inafanya kiatu kimoja kinafanya kocho kocho na hiyo. Nilienda nikakutana na askari mmoja wa AP. Alikuwa na bunduki ya G3. Akaniuliza ni nini mbaya. Ndio kuangalia mguu nikakuta long yangu yote Imejaa damu na viatu.
imejaa damu.
Ndipo baba alikuja akaangalia mguu pale imevunjika hivi. Akarudi, ndio mama akamba kaja. Saizi anasema, "Hey, pole, siku anajua itakuwa namna hiyo." Niliona babangu akimpiga kofi miaka yote mpaka wakufe wote. Hiyo ndio siku niliona baba anampiga kofi. Alipompiga kofi, alimpiga kofi. Alafu ilikuwa ni wakati ya lunch time. Sasa driver wake alikuwa amekuja kumchukua. Omwenga, Constable Omwenga. Constable Omwenga alikuwa amekuja kumchukua. Sasa unajua ni kitu ilitendeka, sasa ikawa ni kama mob justice, watu wamekuja wanashangaa ni nini. Alafu baba akaingia kwa hiyo Land Rover ilikuwa KTN 902. Baba akaingia kwa hiyo gari akachukua, akaenda, alikuwa anaenda kumgonga na hiyo gari. Alafu huyo driver anaitwa Omwenga alimsukuma huyu mama, mama akaanguka huko. Kabaki Omwenga peke yake hapo. Baba akapiga emergency brake. Ndiye akanipeleka Garissa Provincial General Hospital nikashonwa. Alafu hayo yote tulikuwa tunapakana na General Mahmud. Mama ya bibi, mother in law wa Duale alikuwa ananiangalia kutoka kwa fence.
Anaona hizi vitu zote.
Siku ile nilishonwa, baadaye ndiye alikuja. Walikuwa wanaita brother huyu mama wa kambo amekufa bila mtoto. Lakini watu walikuwa wanamuita Mama Sami. Kuna brother yangu mmoja ni polisi anaitwa Sami. Sasa watu walikuwa wanamuita Mama Sami, walikuwa wanafikiri ndio mamake. Sasa ndio mama ya Mrs. Duale, Duale's mother-in-law. Akaja akauliza Mama Sami, huyo ni mtoto wako? Akasema, si ni mtoto wangu. Kwa nini ulifanya namna hiyo? Akasema nilikuwa na mdiscipline. Ndiye akamuuliza swali, nilikuwa nikisikia wakati hiyo nimeshonwa. Sasa akamwambia, una hakika ulibeba huyo mtoto tumboni miezi 9? Akasema ndio. Then baadaye sasa unajua hiyo neno ilifikia general. Ndio general akaniita baadaye pole pole. Akaniambia, nimeelewa kwa nini hukutaka babako ajue, lakini sasa vile unatembea hivi, training ya jeshi utaweza. Tangu siku hiyo nikaanza mazoezi. Hata hiyo wakati nienda Kiganjo, hiyo limping ungejua tu, yani mtu akwambie huyu ana limp ndio utaangalia uone na limp. Fikiri nimejibu.
Yeah. Oh, okay. So ku ikafanyika. So ku ikifanyika ilikupata ukiwa Garissa.
Nimevunjika mguu siku kutoka July 25th mpaka September, mpaka August tarehe. Ilikuwa ni Ijumaa. Nafikiri ni siku 8. Sio, hiyo siku ya July 25th mpaka ni siku 4.
July? Mpaka August 2nd.
Mpaka August 1.
August 1.
August 1.
Yeah.
Hiyo ni exactly one week.
9 days, 1 week. Huh?
Yeah.
One week. Yeah.
'Cause yeah, ni 7 days, yeah, one week.
Yeah. Yeah. Sasa kilichotendeka ni hivi, na nafikiri Wakenya wengi hawajui. Garissa, huyu Major General Mahamud, okay, ni full general sasa. General Mahamud alikuwa ni wakati wake wa kustaafu. Hiyo ndio kitu inaitwa kuangukia. Kwa vile yeye alikuwa brigadier. Alikuwa brigadier, alafu tuna cheo sahi kinaitwa Chief of Defense Forces, ambayo saa hii ni Ogolla ako kwa hicho kiti. Sasa Chief of the Defense Forces ilikuweko zamani, na kulikuwa na mtu anasimamia Chief of Defense Forces, alikuwa anaitwa Major General Ndolo. Lakini wakati Ndolo alijaribu kupindua Jomo Kenyatta 1972, hicho kiti kilitolewa. Sasa Mulinge alikuwa convince Moi arudishe. Moi aliporudisha akaita hiyo kiti Chief of the General Staff. So Mulinge alikuwa Army Commander, deputy yake alikuwa anaitwa Sawe. Sawe ndiye alikuwa deputy wa Mulinge. Sasa zile Mulinge alifanywa Chief of the General Staff, Sawe akafanywa Army Commander. Wakati Sawe amefanywa Army Commander, Mahamud akafanywa Deputy Army Commander. Lakini Mulinge naye akaenda kwa Moi akasema amezeeka na hivi vitu vya ofisi hawezi sana. Angependa Sawe afanywe Deputy Chief of General Staff. Nafikiri mtanikubalia niseme in full detail kwa ajili ni kitu ambaye haijawahi zungumzwa pale pengine.
Yeah. Hata kuna hii mambo ya 1972 tutarudi hapo tena.
Okay. Sasa ingawaje ya 72 sijui sana kama ya 82. Sasa huyu Major General Sawe akapandishwa cheo akakuwa Lieutenant General Sawe ambaye alikuwa Deputy Chief of Staff. Hicho kiti kiko saa hii ambapo siku hizi inaitwa Vice Chief of the Defense Forces.
Yeah.
Sasa alipofika hapo, unajua Sawe na Moi kabila moja. Sawe akaja akaambia Moi, ile ofisi mmeniweka mimi ni karani, afadhali hata vile nilikuwa Army Commander. Sasa saa zile alipelekwa the Deputy Chief of General Staff, huyu
Mulinge.
Mahamud alifanywa Major General na akafanywa Army Commander.
Oh, Mahmud.
Akawa Major General lakini Army Commander. Sasa hiyo kitu nani hakufurahia? Sawe. Sasa akaambia Moi kwamba angependa afanywe Army Commander. Naye alipofanywa Army Commander akarudishwa tena akafanywa Army Commander and Deputy Chief of General Staff. Naye huyu Mahamud ambaye ni father in law wa Duale akafanywa Deputy Army Commander lakini bado Major General. Hakufurahi. Kwa hivyo kulikuwa na tension between hao wawili.
Oh, kati yao wawili.
Na kulikuwa kuwa na tension. Nataka Wakenya waelewe kwamba Mohamed Siad Barre aliyekuwa
Ule wa Somalia.
president wa Somalia alimsihi Mahamud kwamba waungane wachukue mkoa wa Northeastern ifanywe part of Somalia.
Oh, okay.
Na huyu akakataa. Sasa akakataa. Lakini ile tension yake na Sawe, mpaka Sawe akaenda akaambia Moi, huyu amepita miaka ya kazi. Ametakana aretire.
Hiyo time Mohamud alikuwa how old?
Alikuwa amefikisha miaka ya kuretire. Ingawaje siwezi sema ni miaka ngapi, lakini alikuwa amefikisha.
Hiyo mwaka ya kuretire hiyo time ilikuwa 65?
Wakati ilikuwa 55.
Oh, 55. Okay.
Sasa zile aliambiwa retire, ndio nataka Mkenya aelewe kwamba wanajeshi senior officers walikuwa, si unajua wanasemaga jeshi lipinduliwa na junior officers. Na huwezi acha kambi bila mtu, lakini unaacha kambi na wa junior officers. Senior officers walikuwa Lodwar katika military exercise.
Mm. Oh, okay.
Lakini Mahamud alijikuta Nairobi kwa ajili alikuwa anafanya ile kitu inaitwa clearance, ambapo unaenda unarudisha uniform yote, unaenda unaangaliwa ni nini iko na nini na nini, kila tick, kila kitu tick tick tick.
Mm. Mm. Oh, okay. Mm.
Ndio sasa hii kitu kikitendeka, yeye alikuwa Nairobi.
Mm. Mm.
Nafikiri hicho ndio kitu Waswahili wanasema kuangukia.
Mm.
Aliangukia.
Mm.
So yeye akajikuta ako Nairobi ambapo alikuwa hangekuwa Nairobi.
Mm. Yeah.
Sasa wakati hiyo serikali ilitendeka hivyo, siku ile serikali ilipinduliwa,
Mm. Mm.
Leonard Mambo ndiye alikuwa kwa station, na niliona bibi ya Mahamud.
Yeah, yeah. Mm.
Sijui kama unajua Waislamu wanaoa bibi wanne.
Mm. Mm.
Sijui kama Mahamud alikuwa na bibi wawili ama watatu ama wanne, lakini ni mimi nilikuwa najua tu mother in law.
Yeah.
Kuna uwezekano hata labda ni huyo ndio mke peke yake alikuwa naye.
Yeah, yeah, yeah.
Sasa huyo mama alipokuja,
Mm.
tulikuwa tunasikiza, yani alikuwa haezi kaa kwa nyumba yake. Haezi kaa kwa nyumba yake, anaona tu serikali maneno inakuja Nairobi, na unajua kulikuwa kuna TV Garissa, ni radio peke yake.
Mm. Mm. Mm.
So shida ilikuja hivi, walisema serikali imepinduliwa. Step ya kwanza,
Yeah.
serikali imepinduliwa na wanajeshi.
Mm.
Naye bibi ya jenerali akasema ya kwamba, alituambia sisi, Sawe amepindua Moi.
Mm. Mm. Mm.
Hilo ndio neno la kwanza lilikuja kwa akili yake. Na akasema sasa mzee ameuawa.
Yeah, yeah. Mm.
Tukamwambia hapana, usijali, mzee atashinda vita nini nini.
Mm. Mm.
Akasema hapana, Sawe ni mtu ile type anaweza pindua Moi, lakini Mahamud ni mtu ako very loyal.
Mm. Yeah, yeah.
Na Siad Barre alikuwa sasa tutakimbilia wapi?
Mm.
Mzee ameuawa Nairobi na sisi hapa hatuwezi toroka kwenda Somalia.
Mm.
Kwa ajili Somalia, Mohamed Siad Barre alikuwa amemuuliza mzee kwamba na akakataa.
Yeah. Wa join forces akakataa.
Sasa sisi hatuwezi kwenda huko.
Mm. Mm.
Hapo ndio nikajua kumbe kulikuwa na mpango kama Mahamud akakataa.
Mm. Mm.
So ilipotendeka namna hiyo, nakumbuka tukitolewa na wanajeshi mbio.
Mm.
Kumbuka nina wiki moja tangu nivunjike mguu,
Mm.
na kuna ndege ambayo ilienda ikatupa bomu katika mlima Kenya.
Mm. Mm.
Hiyo ndege ilipotea, hata watu hawakujua wapi, na ikasemekana labda inaenda Garissa kubomu nyumba ya General Mahmud.
Mm.
Ilibidi sisi wale majirani sisi zote tutolewe.
Mm.
Tuliambiwa kila mtu chukua certificate na vitambulisho peke yake, kila kitu ingine serikali itagharamia.
Mm. Yeah, yeah.
Sasa mimi nilikuwa kiwete, unajua unabebwa na wale wanakubeba wa juu, na ukilia unakwambia hata afadhali umie lakini upone.
Unaumia.
Sasa tukikupeleka polepole na ndege inakuja kuboma hapa.
Mm.
Ndio ile ndege ambayo ilienda ikatupa bomu katika
Mm. Mm.
Mount Kenya. Sasa kukaa kidogo, ikafika mwendo wa saa fulani,
Mm.
ndipo Leonard Mambo akasema serikali ya Nyayo imerudi, na imerudi na naibu wa mkuu wa majeshi Meja Jenerali.
Mm. Mm.
Hakusema nani, alisema tu naibu wa mkuu wa majeshi Meja Jenerali.
Mm. Mm.
Mama akasema sasa hiyo ni Sawe, because Sawe ndio naibu wa mkuu wa majeshi.
Mm. Mm.
Na sisi tukasema hapana, bwana yako naye ni naibu wa mkuu wa majeshi ya ardhi.
Mm.
Kwanza tunasikia wakisema Meja General.
Mm.
Sasa hapo tukakuwa na tashwisha. Baada ya kitu muda ndio ikakuja ikatajwa ikasemekana Mahamud ndiye amerudisha Moi.
Mm. Mm.
Wacha town mzima sasa.
Celebrate. Mm.
Hata jeshi siku hiyo kulikuwa na kambi ya jeshi huko, bado iko.
Mm. Mm.
Kulikuwa na kambi ya jeshi hapo karibu airstrip.
Mm.
Alienda wakachukua ng'ombe moja wanapelekea huyo mama na familia.
Mm.
Huwezi ingia huko.
Mm.
Lakini sasa sisi tulikuwa family ya Khwatenge, tulikuwa tumekubaliwa kwa vile mama alisema hawa, in fact hata wakisema sasa sisi ndio tulikuwa tunachuja watu, tunasema hata huyu tuko na yeye.
Mm. Mm.
Unaona wanajeshi wanatuogopa.
Mm. Mm.
Sasa hivyo ndivyo ilitendeka kwa hiyo jeshi, ni kwamba ndipo tulijua Mahamud alikuwa loyal.
Badala ya kuretire hapo akaserve miaka ingine is it 15 baadaye.
Yeah.
Kwa ajili alikuja akachukua akaanzisha jeshi la Air Force, akamaliza jeshi la Air Force, akakuja akakuwa Chief of the General Staff.
Oh.
Sijui ni miaka ngapi, lakini alikuja akaserve miaka mingi sana.
Oh.
Hao ndio yeye na Mulinge ndio walifanya. I think hiyo kitu Wakenya wengi hawajui. Yeye na Mulinge ndio walileta hii kitu inaitwa Tonje Rules. Kwa vile baada ya Mulinge, mkuu wa majeshi wa kwanza alikuwa mzungu, wa pili Ndolo, wa tatu Mulinge, wa nne Mahamud. Tonje ndiye alikuwa wa tano. Na Tonje alianza kuona kwamba kama mtu ambaye alikuwa anaenda retire na anarudi anafanya kazi miaka ingine 10, amezuia wengine, ndiye akalete Tonje Rules.
So Tonje rules inamaanisha? Sijakuelewa vizuri.
Tonje Rules ilikuwa inasema kwamba unapewa miaka ya kuretire. Kwa ajili kama Mahamud angeretire 1982, unaona sasa alitoka hapo akakuwa mkuu wa Air Force miaka kadhaa, akakuja akakuwa mkubwa wa Chief of Defense Forces. Sasa unajua amezuia, kama angeretire tu immediately hapo katikati, ndio Tonje Rules alikuja akaweka miaka michache kama Ogolla. Ogolla ako na miaka 4. Ikifika 4 labda kukiwa mwaka wa kura labda ongezewe mwaka moja, akienda sana ni 6. So ukiona majenerali wa sahii anakaa miaka 6, 4 kwenda 6.
Oh, okay.
Lakini sasa mtu kama Mulinge alikaa miaka 20 kama jenerali. Huyu Mahamuda no, alikaa miaka 10 na kitu.
Yeah.
So ndio Tonje akakuja akasema unakaa unaondoka ndio uachie wengine nafasi. Ni kama urais. Kama Moi angeendelea kuwa president, alikufa mwaka gani? Na alikufa kama kuna president wawili.
Yeah.
So unakuja alikufa miaka 20 baada ya. So utakuja ukuta alizuia watu wawili. So ile kitu ilitolewa ya life president pia ilitolewa life kwa jeshi.
Oh, general. Okay. Na alafu kuna hii kuu moja umemention ya 1972. Najua umesema hauna details, but nini ili happen? Sijai sikia pahali popote.
Ya, katika
Ulisema ilikuwa general alikuwa anaitwa nani? Walijaribu kutoa Ndolo.
Ndolo.
Okay.
Kitu kilichotendeka 1972, Kenyatta kwanza kulikuwa na mapinduzi ya majeshi East Africa mzima 1964.
Yeah.
Na Tanzania kulikuwa na hiyo, Uganda kulikuwa na hiyo.
Yeah, okay. Wacha
East Africa. Unajua wakati huo tulikuwa na ile kitu inaitwa King's African Rifle. Sasa wale wanajeshi wako Tanzania hata nimekumbuka. Unajua baadaye tutazungumzia uhusiano. So unaona hii jeshi ya kahawa iko karibu na Kenyatta University. Nitaeleza kwa nini iko pamoja.
Okay.
So tulikuwa na, ukikuta kama Nairobi, wanajeshi wale wako hapo ni mchanganyiko. Kuna wanajeshi wa Tanzania, Waganda, kwa vile ilikuwa inaitwa King's Africa Rifle. Na sasa wale wanajeshi wako Tanzania wakajaribu kupindua Nyerere. Wale walikuwa Uganda wakajaribu kupindua Kabaka 1964.
Oh, okay. Yeah.
Sasa Wakenya pia walijaribu kupindua serikali 1964. Na katika jeshi unakumbuka tuko na mtu anaitwa District Commissioner.
Yeah.
Okay, katiba mpya, lakini tuseme District Commissioner.
DCs.
Na katika District Commissioner ako na mtu anaitwa DO1. Alafu tuko na madio wako katika divisions. So unajua yule yuko uko hapa na yule ako kwa division ni the same.
Yeah.
Sasa ile kitu ilikuwa inatendeka ni kwamba wale wako katika nini nje ni cheo moja, na naye Mulinge ndiye alikuwa naibu wa mkuu wa majeshi.
Yeah.
Ndolo Mulinge alikuwa ni colonel, lieutenant colonel kama vile Ndolo na wengine.
Yeah.
Lakini wakati serikali ilitaka kupinduliwa 1964, Ndolo alitumika kufanya court martial ya wale walitaka kupindua serikali.
Yeah.
Sasa wakati Ndolo alifanya namna hiyo, ilimfurahisha Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta akampandisha cheo, akamfanya full colonel. Mkuu wa majeshi alikuwa anaitwa Brigadier Hadi.
Anaitwa Brigadier Hadi, na deputy wake alikuwa Lieutenant Colonel Mulinge. Lakini naye Ndolo alikuwa Lieutenant Colonel katika battalion. Sasa wakati yeye alisimamia court martial, ikabidi Jomo Kenyatta amefurahi na yeye akamfanya full colonel. Sasa ikabidi ile battalion alikuwa anasimamia Mulinge aende huko. Naye Ndolo akakuwa naibu wa brigadier. Wakati brigadier aliondoka, Ndolo akakuwa major general, akakuwa ndio mkuu wa majeshi. Alafu sasa Mulinge naye akakuwa, wajua kuna watu wengine hawasamehe. So Mulinge alikuwa amekasirika kwamba alikuwa ni naibu wa mkuu wa majeshi, Ndolo akamruka. Na ndipo mpangilio ulipofanywa wa 1972 wa kupindua serikali ya Jomo Kenyatta. Mulinge alikuwa anajua, lakini alikuwa anajua Ndolo ako ndani. Sasa yeye alimsaliti Ndolo kulipisha vile ilikuwa 1964. Alipomsaliti, hivyo ndio ilifanyika. Alafu kitu kingine kiliharibu 1972 ni kwamba Julius Nyerere alikuwa ni msocialisti, mtu wa ujamaa. Na Jomo Kenyatta alikuwa mbepari, Capitalist.
Capitalist.
Hawakuwa wanapendana. Lakini wale watu walikuwa wanataka kupindua serikali 1972 walikuwa wamepanga kwamba wakifanikiwa wangefanya Jaramogi awe rais. Sasa wakati Nyerere aliposikia hayo, yani why did the 82, no, 72 coup fail? It is because Nyerere was told that should it succeed, Jaramogi would be the president.
The president of East Africa ama the president of Kenya?
President of Kenya.
Kenya. Okay.
The president of Kenya. Na sasa akasema it is better the capitalist Jomo than the communist Jaramogi. Sasa sababu ku attempt ya 1972 haikufanikiwa kwa ajili Julius Nyerere hakupenda Jaramogi. Lakini angependa Jaramogi, Jaramogi ndiye angekuwa rais kutoka 1972. Na wale wazee kunishinda, unajua mimi hizi zingine ni vile nilikuwa nafanya katika maktaba. Sasa lakini wale wazee kuniliko watakumbuka kwamba kuna vifaru zilikuwa zimetolewa ng'ambo, zikapitishiwa upande wa Uganda, zikaingilia upande wa Hispania. Nyerere alijua, lakini akaambia Kenyatta, nafikiri hapo nimejieleza vizuri. Nyerere kama wangetaka mtu mwingine, sijui kwa nini, kwa vile mlengo wa Jaramogi ulikuwa karibu sana na mlengo wa Nyerere, lakini Nyerere hakupenda nini. Hiyo ndio maana haikufanikiwa ya 1972.
Oh, okay. Nani ilifanyikia Ndolo? Aliuliwa ama?
Ndolo hakuuawa. Ndolo aliitwa. Wajua serikali ilitumia kitu tunaita divide and rule. Ilitumia divide and rule kugawanyisha. Unajua serikali hiyo ilikuwa ya Wakamba na Wajaluo. Because unasikia Jaramogi, Ndolo, vitu kama hiyo. Sasa Wakamba wote walisamehewa. Isipokuwa mbunge wa Yatta alikuwa anaitwa Gideon Mutiso. Huyo peke yake ndiye alifungwa miaka 9. Lakini hao wengine Wakamba wote walisamehewa. Aliyekuwa jaji mkuu Kitili Mwendwa aliitwa tu, kapewa karatasi akasign. Ndolo pia aliitwa, kapewa karatasi akasign ya kuonyesha kwamba ana resign. Wote Wakamba wale walikuwa kwa vyeo isipokuwa tu mbunge wa Yatta ambaye alikuwa anaitwa Gideon S, nimesahau hiyo jina lingine, lakini huyo Gideon Ndio alifungwa miaka 7, lakini wale walikuwa Wajaluo wote walienda jela.
Oh, walienda jela. Ah.
Kina Captain Omondi.
Mm.
Captain Omondi alikuwa mwana hewa Kenya Air Force.
Mm. Mm.
Hao walienda jela, lakini Wakamba walikuwa wanaambiwa resign, isipokuwa Gideon Mutiso.
Mm. Mm.
Gideon Mutiso peke yake ndiye alifungwa.
Mm. Kwani alifungwa?
Sijaelewa vizuri kwa vile serikali ya 1972 ilichukua Wakamba wote wakaambiwa wa resign na waende nyumbani, na wale Wajaluo walihusika wakafungwa.
Mm. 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 Mm.
Nafikiri hiyo ni divide and rule, because mnaenda kabila mbili alafu kabila moja wanaenda nyumbani kuresign.
Yeah. Mm. Wengine wanaenda jela.
Yeah.
Mm.
Sijui, nafikiri ni njia ya wasishikane pamoja.
Na kwa nini?
Kwa hivyo Kalonzo Musyoka na Agwambo
Mm. Mm.
wanafuata wale Wakamba na anyway.
Oh, walikuwa nashikana kitambo. Okay.
Yeah.
Kitu pia najaribu kuelewa ni hizo siku kwa nini hiyo jeshi ilikuwa na Wakamba wengi na Wajaluo wengi, ama ilikuwa tu coincidence?
Sio Wakamba wengi, sio Wajaluo wengi.
Mm. Ama watu ndio walikuwa mang'aa?
Kazi ya, unajua
Mm.
mimi ni Mluya na tuko na chama ya Waluya.
Yeah. Mm.
Hey, by the way, ikiwa kuna Mluya Nairobi, kuna hiyo welfare mtani contact nini, wanalipa 200 kwa mwezi.
Mm. Mm.
Kuna hiyo chama ya Waluya.
Mm.
So tukienda kwa mkutano watu wanasema Kamotho alisema Waluya ni watchmen.
Mm.
Hiyo kitu ilianza zamani na mimi huwa sichukulii ubaya.
Mm. Yeah.
Kwanza mimi napenda tribal talks kwa ajili Kenya
Mm. Mm.
tunapendana.
Yeah.
Utasikia Mluya na Mjaluo, Gor Mahia FC sijui nini.
Mm. Mm.
Naye Wakikuyu na Wajaluo wakija kwa siasa, oh.
Mm.
Lakini hatuchukiani.
Yeah.
Nataka msikizaji wangu, mtazamaji wangu ajipeleke Gaza.
Mm.
Mpalestina ile kitu anachukia Myahudi and vice versa.
Mm.
Tutoke hapa, tuende hapa majirani zetu Rwanda na Burundi.
Mm. Mm.
Kainchi tu kadogo tu kama Western Province kana kabila tatu: Mututsi, Muhutu na Mutwa.
Mm. Mm. Mm.
Watwa nao wanakaa msituni tu
Mm.
mbilikimo, yani pygmies.
Mm. Mm.
Lakini utakuja ukute sasa hawa hawajulikani, lakini hizi kabila mbili Mhutu na Mtutsi,
Mm.
saa hizi ukitoka hapo uchukue kisu udunge mmoja, utakuta yule mwingine anafurahi sana.
Mm.
Kenya tunasema tuna ukabila mani, lakini we are, kwanza mimi I'm very proud in our, that is why utaona vitu zangu zote nasemaga Njeria na meno ya Wakikuyu.
Mm. Mm.
Wajaluo wanapenda kusema do I say?
Mm.
I mean, lakini tunaongea hivyo, inafika jioni tunasalimiana, tunaenda kiosk tunanunua chai.
Yeah. Mm.
Lakini kuna nchi zingine unakuja unakuta mtu ameuawa kwa barabara. Ukiuliza huyu ni, unaambiwa huyo ni Mhutu.
Mm.
Unaona mtu anatemea mate na anakanyaga kanyaga hiyo maiti.
Mm.
So Kenya hatuna ukabila.
Yeah.
In fact we should be proud of our diversity.
Mm. Mm.
So ulikuwa na ile kitu ulikuwa umeuliza swali ya Wakalenjin kuwa na Waluya kuwa watchmen.
Mm.
Wakati mzungu alikuwa haamini Mkikuyu, kwa haamini mtu anaitwa Gema.
Mm. Mm.
No, Gema alikuwa haamini,
Mm.
hakutaka uhusiano wote na Wagema, Kikuyu, Embu, Meru.
Yeah.
Lakini alikuja akagundua kwamba Mkalenjin
Mm.
na inaitwa Kamatusa.
Mm.
Kamatusa is Kalenjin, Masai, Turkana, Samburu.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Alikuja kuona hao wanaweza fanya kazi ya jeshi vizuri sana pamoja na Wakamba.
Yeah. Mm.
Na Mluya naye hapa Kawangware alikuwa ni, kwanza kabla ya Kawangware, Mluya alikuwa ni mfanyikazi mzuri sana wa nyumbani, mpishi, gardener na watchman.
Mm. Mm. Mm.
So ndio wakakuja wakakaa hapo, lakini naye wakati ilionekana servants quarters zinaweza kuwa You can rent out servants quarter, na huyu naye unampandisha mshahara double, anaishi Kawangware badala ya kae kwa servants quarter, na unaweza rent your servants quarter na umlipe na so ndio maana Waluhya ended up in Kawangware. La ndio Waluhya wali end up as watchmen. But kazi ya askari wengi sasa utakuja ukute wale walikuwa wanatufundisha kurutu, wengi wao walikuwa katika hizi kabila. Na wakiwa kwenye hizi kabila utakuja ukute sasa wanaongea na hiyo accent. Na ndio miaka ya 80 wakati sasa maaskari walikuja wale wamesoma, wakaona kwa vile unakuta kama askari anakuambia as you are, yani rudia vile ulikuwa, as you are. Umematch vibaya anakuambia rudi as you are. Lakini sasa Mkamba na Mkalenjin ile miaka alikuwa anasikia ajua ajua. Sasa ndio nakuta hata polisi amelelewa Nairobi, ni Mkikuyu ama ni Mluhya ama hata ni Mtaita.
Yeah.
Akikuona unapita anasema na hii kijana nakaa kama suspect, because basically discipline forces were started by people from those tribes.
Oh, okay. Alafu kuna kitu kwa mention ati utatuambia juu ya Kahawa Barracks. Kahawa Barracks?
Yeah. Kahawa Barracks ilianza kwanza kuna Kahawa Barracks iko karibu na Kenyatta University. In fact they are neighbors. Tulikuwa na masomo mbeleni, tulikuwa na shule specifically for form 6 and form 5 ambazo wacha nitaje mbili. Moja ilikuwa inaitwa Strathmore College, ambayo sio hii Strathmore University iko Madaraka, lakini hiyo ni kule Muthangari huko.
Yeah.
Huko ndio kulikuwa na Strathmore College ambayo ilikuwa ina deal strictly na form 5 form 6. Tulikuwa na Kenyatta College ambapo sasa ndipo Kenyatta College iko. So what happened, wakati mzungu aliondoka, kulikuwa na kambi kubwa ya jeshi ambayo ilikuwa na maaskari wa East Africa.
Yeah.
Na wakati hizi nchi zilipata uhuru, kila askari alirudi nchi yao. Ndio wakakuta kwamba kiwanja ni kikubwa, na hii kiwanja kubwa ina nini? Wakati walikuta kiwanja ni kikubwa na hiki kiwanja so unajua wakati wanajeshi wametoka Kahawa Barracks, ilikuwa inaitwa Kahawa Garrison wakati huo. Ikapatikana ni kiwanja kubwa, ikakatwa nusu. Because sasa ni kambi na askari 2000. Na unakuja unajikuta sasa askari ni 800.
Yeah.
So ndio wakakata nusu, wakasema pande moja iwe college kama Strathmore College ambayo inachukua strictly form 5 form 6. Wakati ilichukuliwa hiyo strictly form 5 form 6, nazo hizi shule zingine unakuta shule inafika pahali wanaongezea form 5 form 6. Sasa pressure ya kwenda kwa hizo ikapunguka. Na ndipo Kenyatta College ambayo ilikuwa nini ya form 5 form 6 ikageuzwa ikakuwa Kenyatta College ya kutrain walimu wa secondary. Na wacha nikuulize swali, although mimi ndio kuulizwa.
Yeah.
Umesikia mwalimu anaitwa P1?
Yeah, I think nishasikia, yeah.
Yes. Primary.
Kwa nini anaitwa P1?
Yes.
Okay. So kulikuwa na two types of teachers college. Kuna Kenya Science. Kenya Science ilikuwa inaitwa Diploma Teachers College baadaye. Na Kenya Science ilikuwa inafunza walimu wa science Kenya mzima. So unakuja unakuta mwalimu anafunza secondary na alisomea. Kuna huyu anakuambia mimi nilisomea college fulani. Lakini walimu wote wale walikuwa wanafunza physics, chemistry, biology, science subjects, wote walisomea Kenya Science.
Yeah.
Sasa ukiwa unafundishwa kuwa mwalimu wa secondary, ulikuwa unaitwa S1, S2, S3, various levels. Na ukiwa wewe utakuwa mwalimu wa kufundisha primary, ulikuwa unaitwa P1, P2, P3, P4.
Oh, okay.
I've never told anybody that. Kwani iko nini? Sasa what happened was that ukimaliza shule standard 8, kwanza kulikuwa na 8 ikatolewa na ikarudishwa tena. Ukimaliza standard 8 na unataka kuwa mwalimu, ulikuwa unafanywa P4. Na ukimaliza form 2 ulikuwa na, no, ukimaliza form 2 unakuwa P3.
Yeah.
Na ukimaliza form 4 D na kurudi nyuma unakuwa P2. Na ukiwa form 4, unajua tulikuwa tunaita division 1 2, lakini wacha tuseme ukiwa na A mpaka C, then unakuwa P1. Sasa walienda wakaondoa P4, wakaondoa, sasa hata hiyo P1 wameondoa.
Yeah.
So Kenyatta University College, no, Kenyatta College baada ya kutengana na nini? Na jeshi, ikakuwa shule ya S1.
Okay.
Ikatoka hapo ikakuwa shule ya Diploma Teachers College. Alafu baadaye ikakuwa Kenyatta University College,
Oh.
ambapo ukikuta watu rika yangu kwenda mbele wanaitaga Nairobi University as main campus, kwa vile Faculty of Education ilikuwa Kenyatta University College. Na ndio baadaye Moi wakati alifungua akaifanya full university.
Okay. But hii nini hii sijaelewa hii part ya Kahawa Barracks. Ama Kahawa Barracks kuzuko nasema ni kama Kahawa Barracks ni masoja.
Ndio nasema ilikuwa inaitwa Kahawa Garrison wakati huo.
Yeah.
Na wakati nchi zilipata uhuru, unajua hiyo garrison ilikuwa inabeba wanajeshi wa East Africa.
Yeah.
Wanajeshi wa Uganda wakarudi Uganda.
Oh, okay.
Hata watu mnakumbuka kwamba Idi Amin inasemekana alitoa vituko nyingi sana Kenya. Kwa vile alikuwa Kenya, lakini alikuwa kwa hiyo inaitwa King's African Rifle.
Oh, pia ilikuwa hapo. Okay.
So
Sasa.
hiyo barrack ilikuwa na, for example, for the purpose of education, ilikuwa na askari 2,000. Na sasa saa zile Watanzania walirudi, Waganda wakarudi, unakuja unakuta kambi kubwa iko na askari 800 instead of. So unakuta kiwanja ni kubwa. Sasa Jomo Kenyatta akaulizwa atafanyaje? Akakata mara mbili.
Okay.
Akasema pande moja iwe Kenyatta College na pande ingine iendelee iwe.
Na part, okay. Hiyo part ndio sikuwa nimenini. Alafu sasa nataka tuingie kwa ile story sasa kila mtu hufurahia sana akisikia ukibonga juu yake. Na ni juu ya the struggle, I'd say ni the struggle for multi-party. Cause ile ili bring to the rise of the Nyayo torture chambers, Nyati House.
Yeah.
So we mwenyewe ulikuwa unadili na Muhamud. Muhamud alikuwa mtu alikuwa na heshimu Moi sana, si ndio? Wewe from the side vile muona siku hizi vile uongea ni kama hauko na heshimu Moi, kwa sababu unaonaga tu unasema huyu mtu alikuwa anapenda kuua watu 1982 ku haikumbadilisha, that was just in his nature. So wacha tuanze na hiyo statement. Kwa nini unasemaga si kuu ilibadilisha Moi? Moi alikuwaga tu murderer from day one.
Yeah. Ukiona tangu Kenyatta akufe hadi August kuu, rais wa Kenya alikuwa Charles Njonjo.
Ati? Yeah.